Ukinunua bidhaa rejareja we peke yako, alafu hela yenyewe unaenda kununua product ni ndogo, huwezi kupata kwa bei ya chini. For instance, umeenda kununua kwenye duka la jumla au umeenda China, sawa, hela yako unaenda kununulia bidhaa ni ndogo, huwezi kushindana na yule bilionea. Bidhaa ile ile unanunua wewe shilingi 10,000, basi bilionea anaenda kuinunua bidhaa ile ile kwa shilingi 5,000. Ikitua mjini hapa, bilionea anaenda kuiuza ile bidhaa kwa shilingi 7 ili apate faida. Wewe bidhaa ile ile, the same quality, ubora ule ule, wewe unaenda kuuza kwa shilingi 12,000. Je, swali question mark, eh? Mteja wako, mteja sio mteja wako, sorry, mteja atakwenda kwa bilionea kwa shilingi 7,000 au mteja ataenda kwa mwenzangu na mimi unapouza 12,000? Obvious, mteja ataenda kununua kwa shilingi 7,000, na hapo ndipo wenye hela wanatopozidi. Tufanyeje sasa? Network. Anza kutengeneza network na wenzako mnaofanya biashara moja, right? Mnauza perfume, juaneni, muwe unde marafiki, muwe mnaweza kuaminiana, muungane pamoja, muwe kitu kimoja. Then mkishaungana pamoja, mnaaminiana, mnaweza mkateua mtu mmoja au wawili au wote mkaenda sehemu moja. Mkienda wote, which means gharama zitakuwa kubwa. Definitely mmoja ambaye mnamwamini akainuka akaenda kununua mzigo China. Kumbuka ana hela ya Mwajuma, Salama, Hadija, Andrew, Joseph, akikusanya hela zote anaenda kununua mzigo. Kwa mwisho wa siku atanunua mzigo kwa bei ya chini ambayo ataweza kuja kushindana na yule bilionea. Ukifika mzigo utatawanywa kwa kila mtu atagua mzigo wake accordingly to contribution, kwa mchango mlouchanga. Kwa hiyo mimi na mzigo wangu na pea zangu, lakini bei nitakayouza kama ya bilionea, je, utaenda kununua kule? Uache kununua kwangu karibu? Hivyo ndiyo maujanja ya kufanya business. Ivan the Don naendelea kukumbusha, kukuelimisha, kukufunza ujifunze vitu konki. Sawa mjomba? Ukishajua vitu konki mjomba, unatoboa. Share na wengine. Bye. Ubarikiwe.